Lazima pia tufanye mambo ya afya isiwe ni starehe ya watu matajiri wanaoweza kulipa peke yao. Kila mwananchi akiwa mgonjwa, inafaa kuwe na mpango ya serikali ya kuhakikisha kwamba wanapata matibabu. And that is why leo katika taifa letu la Kenya tuko na watu wamejiandikisha kwa SHA milioni 23. Kuna watu walikuwa wanasema SHA haifanyi, wao wenyewe wameanza kubadilisha lugha peke yao, kwa sababu wameona mambo inazidi na kubadilika. Kwa sababu hata wewe mama ukizaa mtoto hawezi kutembea siku hiyo hiyo, si ndio? Lakini baada ya mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu, namna hiyo. So mimi nataka tu niwahakikishie ya kwamba mpango wetu wa afya itahakikisha ya kwamba hata yule mama mboga ambaye hajawahi kulipiwa na serikali ya Kenya, hajui bima ya afya ni nini, hata wao wataenda hospitali, watatibiwa, wataenda nyumbani, serikali ya Kenya kupitia kwa SHA italipa malipo yao ya matibabu. Hiyo ndio nchi ambayo sisi wote tutajivunia. Tunaelewana watu wa Nairobi? That is my vision for this country. Na mimi nataka niwaambie inawezekana, mtu asiwaambie haiwezekani. Nchi hii itabadilika. We are going to change this nation. Wakati sisi when we are around, itabadilika hii nchi before our own eyes. Biblia inatufundisha katika Zaburi 133 kwamba it is good, it is pleasant for brethren to live together in unity. So unity is God's purpose. Ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuishi kwa amani na tuishi kwa umoja. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, jukumu langu ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu inavyosema. Wananchi kutoka jamii zote, kutoka mirengo yote, tuungane, kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu, na sio tuungane bure. Neno la Mungu linasema pahali kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka. We are uniting as a nation so that we can attract God's blessing over our nation. Na ndio sababu mnaona tumetembea mapana na marefu, na sio sana ati mipango yetu. Leo tuko na serikali ya broad based ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Tuwe katika mahali pamoja, tuweze kupanga mambo ya taifa letu tukiwa na umoja na tukishirikiana kwa pamoja. Ndio kwa sababu pia kunasemekana umoja ni nguvu. When we unite, we are stronger. We are stronger together. Na kwa hivyo mimi nafurahi sana kuwa hapa. Nashukuru nyinyi viongozi wa Nairobi kwa umoja wenu. Nashukuru Wakenya wengi ambao wanaamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Na mimi ninasema kama kiongozi wa taifa la Kenya kwamba nitahakikisha ya kwamba jamii zote za Kenya zitajumuishwa katika uongozi na maendeleo ya taifa letu la Kenya. That is my commitment to the people of Kenya, is that no community will be left behind. All of us, as the people of Kenya, from all communities, from all shades of opinion, from all religions, that it is my responsibility to unite the people of Kenya because that is God's will for our nation.